Naam, hapa ni Temeke Hospitali au Garden wenyewe wamezoea kuita hivyo. Na sisi timu ya J&R Mtita TV tumeweza kuamkia hapa kwenye meza ya magazeti kwenda kujadili na wadau mbalimbali wa michezo katika stori mbalimbali za kimichezo katika magazeti tofauti tofauti ya kimichezo. Lakini hapa nimekamata gazeti la Mwana Sports, front page Yanga KMC mechi ya hela ligi kuu leo Jumamosi muda wa saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini stori nyingine kwamba Morrison apewa kazi moja Benini, waanza tizi la kibabe, mambo ya noga. Tutakwenda kuzungumza na wadau kuhusiana na stori hizi mbili kwamba kwa upande wao wanafikiri ni kitu gani. Tuanze na mchezo wa leo, Yanga dhidi ya KMC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe unafikiri kwamba utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwa mchezo utakuwa mgumu. Kwa sababu KMC kuna kapoteza mechi kama mbili. Kwa mechi ya leo hawezi kukubali kama leo afungwe na Yanga leo. Hawezi kukubali kabisa afungwe na sababu Yanga anataka pointi 3 na KMC naye anataka pointi 3.
Lakini msemaji wa KMC amesema kwamba ana password za kuweza kuifunga Yanga. Wewe unalizungumziaje hili?
Kwa sababu kila mtu ule msemaji wa nia KMC atavutia upande wake na Yanga naye atavutia upande wake. Hawezi kusema kama atafungwa na Yanga. Lazima atasema bwana mimi leo Yanga mimi nitamfunga, na Yanga naye atasema atashinda. Ama hata mmoja atasema bwana mimi nitafungwa na Yanga leo, au mimi nitafungwa na KMC, hamna. Ndio maana nikamwambia bwana leo mimi naingiza timu yangu nataka pointi 3 tu kwa Yanga.
Leo mnacheza, wapinzani wenu mnawaambiaje majirani hao?
Majirani watani wa Yanga Afrika.
Watani. Yeah. Watani Simba Sports Club mnawaambiaje?
Watani wa Simba sisi tunaombea heri tu kesho. Kesho naye ampige mtu Benini huko.
Okay, utabiri wako katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo, kutabiri mchezo wa leo, Yanga leo anashinda.
Kwa goli ngapi?
Anashinda hata goli 1 au 2.
Naam, niko upande wa pili hapa, niko na brother. Hapa Morrison apewa kazi moja tu Benini. Wewe unafikiria ni kazi gani hiyo?
Kazi ambayo alopewa Morrison hapo maana yake ni kwa sababu yeye anaaminika, ni mchezaji mzuri, ndio maana akapewa jukumu hilo.
Wewe unafikiri ni jukumu gani hilo ambalo amepewa Morrison wakati tunafahamu kabisa kwamba ni kiungo mshambuliaji?
Jukumu ni moja tu, kwa sababu anaisaidia Simba kwenye mambo makubwa, kwenye mechi ngumu anaamua matokeo, ndio maana amempa jukumu.
Lakini watani wenu Yanga wanaombea nyie vibaya muweze kupoteza, na ukiangalia katika msimamo wa kundi D nyie mnaongoza. Wewe una kitu gani cha kuambia?
Ni kweli wanatuombea Yanga sisi vibaya, mimi mshabiki wa Yanga, Yanga lialia. Lakini kiufupi mechi ya leo tunapambana kwa jasho na damu ili tupate ushindi, ili tuzidi kukaa kileleni.
Je, Dar es Salaam Young Africans ubingwa mwaka huu upo?
Upo kwa 100%.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri?
Kwa sababu timu yangu nzuri, na wachezaji wazuri, na ukiangalia benchi la ufundi liko vizuri, kwa hiyo tumetimia kila idara.
Umetimia kila idara.
Ndio.
Una kitu gani cha kuambia mashabiki au wadau wa upande wa pili?
Kiufupi wajipange mwaka huu ubingwa, waandike kabisa kwamba ubingwa mwaka huu hamna.
Kwa mfano ukipewa nafasi ya kumpa zawadi Fiston Kalala Mayele, unampa zawadi gani?
Kiufupi mimi ningekuwa na uwezo ningemnunulia hata gari, kwa sababu kwa uwezo anaoonyesha na jinsi anavyoonyesha mapenzi makubwa na timu yetu na jinsi anavyojitolea, ningekuwa na uwezo hata gari ningempa.
Wadau mbalimbali wanasema kwamba kama ingekuwa inawezekana tuweze kumpa uraia wa Tanzania aweze kuisaidia taifa letu. Kwako ikoje hii?
Ingekuwa vizuri zaidi kama ingewezekana hivyo.
Yeah.
Yeah.
Naam, bado tuko katika maeneo haya ya Temeke Hospitali katika kijiwe cha magazeti tukiendelea kupiga stori mbili tatu kujadili taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ziko hapa. Tunaona wadau wako kama jinsi ambavyo unaweza kuwatazama, bado wanaendelea kusoma vichwa vya habari. Brother, mambo vipi?
Salama bwana.
Fresh kabisa.
Nzuri.
Tumeona hapa katika gazeti la Mwana Sports, Morrison apewa kazi moja Benini, waanza tizi la kibabe, mambo ya noga. Wewe unafikiria kwamba Morrison amepewa kazi gani kesho?
Hii kazi wameandika tu magazeti. Kazi wamepewa Simba nzima, klabu nzima ya Simba. Timu ihakikishe imeshinda kesho. Lakini Morrison mwenyewe hawezi akaleta ushindi bila ushirikiano wa klabu.
Morrison tumeona katika mchezo wa ugenini kwa kuwa alishawahi kufunga goli kuifungia timu yake. Labda kwenye mchezo wa kesho wewe unawaza utakuwaje?
Unahitaji apate sapota Kutoka kwa wenzake kama alivyopewa mwanzo, alivyoshinda goli hilo. Hakushinda mwenyewe, alipata muunganiko ndio akashinda.
Brother, mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh kabisa. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Kama kawa. Yanga.
Yanga.
Naam.
Leo mnacheza dhidi ya KMC, una lipi la kuzungumza?
Kama kawaida ya KMC, kama tulivyompiga kule vamisha mechi kupeleka kule na kija hapo kwa Mkapa kama kawaida hatoki. Hapo anakufa nyingi.
Lakini wao wanasema ndio watoto wa mjini Kino Boys. Kwa nini wanasema kwamba wanaweza kupigwa nyingi?
Walikuwa kipindi kile, sio kwa sasa.
Wewe kitu gani ambacho kinakupa jeuri kwa kusema mnaweza kuibuka na pointi tatu muhimu?
Yanga kwa sasa hivi ukiangalia kwa kila idara imekamilika kuanzia mwanzo pale kati mpaka mbele kule. Kama unavyoona kila mechi sisi forward yetu zinashinda, beki zipo vizuri, kati pale kama kawaida timu inacheza. Kwa hiyo ni uhakika 100%.
Mchezaji gani ambaye unaamua kwamba kesho anaweza kwenda kuamua hiyo mechi?
Kama kawaida Mayele.
Mayele.
Naam.
Kwa hiyo una kitu gani cha kuambia mashabiki au wapinzani wa upande wa pili?
Ya kuambia ni mengi sana, ila washike hili moja ni kwamba kuanzia msimu hii mitatu minne kwenda mbele wasahau kuhusiana na ubingwa.
Unasema?
Wasahau kuhusiana na ubingwa misimu yote mitatu mpaka kuendelea mbele huko.
Na watani wenu kesho wanacheza huko Benini. Wewe una lipi la kuzungumza?
Kwa kuwa wanaenda kuwakilisha nchi, mimi naombea kila la heri tu, washinde, wavuke hatua inayofikia hiyo. Tupo pamoja katika hili.
Umekubali kwamba wao ni wa kimataifa?
Yes, ndo wanamalizia. Wenyewe asilia ndo tunarudi sasa. Wao wanamalizia, sio wengine wanakuja kuendeleza.
Wao wanasema wao ni wa kimataifa na nyewe wa mchangani.
Ndo tutakuja kuona wao wanaishaga hatua ya robo katika makundi. Sasa tutakapofika sasa huko mbele tutakuja kuona nani sasa wa mchangani asilia, nani wa kimataifa.
Na wanasema nyie wanawabeba beba, lakini kila wakiwabeba hambebeki. Ikoje hii?
Waachane na propaganda hizo, ni story. Lakini kwa sasa sasa wanaona timu jinsi inavyocheza, tutakuja kuona wao wanacheza katika hatua ya robo, makundi, lakini sisi tutafika mpaka katika finali. Hao wameshapita. Tuone sasa kuanzia huko tunapoelekea, tutakapochukua ubingwa, tutakapofika mpaka katika finali wenyewe ndo wataona kwamba hawa jamaa sasa imekuwa vipi, anabebeki au ipo vipi? Ndio hivyo.
Wewe mchezaji gani wa Simba ambaye anakuvutia kweli kweli, yani ungepata nafasi ya kuweza kuzungumza na viongozi wa Yanga ungewashauri kwamba muweze kumchukua aweze kwenda kuwasaidia?
Sijaona.
Kwa nini hujaona?
Sijaona. Unaona wachezaji wote ni wa kawaida tu, kwa level zetu za wachezaji wa Yanga ukifanisha na wa Simba unaona wa kawaida. Sidhani kama kuna mtu wa kutoka Simba kuja kucheza Yanga.
Yule Morrison yule Chama
Si ndio hao unaona wapo huko lakini wanafanya nini kwa sasa hivi? Sioni kama kuna cha ziada walichokuwa nacho.
kwa hata Bwalya.
Sasa Chama si huyo karudi ipo pale, Morrison si ndio katoka pale, katoka Yanga kaenda pale, kuna nini cha ziada? Sioni.
Sawa, nashukuru sana. Brother, mambo vipi?
Fresh tu kama kawaida.
Kama kaa. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ni mshabiki wa timu Yanga.
Yanga. Una kitu gani cha kuzungumza kuelekea mchezo wa leo dhidi ya KMC?
Cha kuzungumza leo, Yanga atashinda. Yanga atashinda.
Kwa goli ngapi?
Shinda kwa goli 2 au 1.
Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba Sports Club.
Unazungumziaje mchezo wa leo dhidi ya KMC, watani wenu wanacheza?
Ah, leo Yanga watashinda tu.
Wanashinda?
Wanashinda.
Umekubali mzee?
Ah, Yanga sio mzuri lakini sasa kibongo bongo hapo wanashinda kindani ndani.
Yaani umekubali kabisa wapinzani wenu wanashinda?
KMC sasa hivi mbovu sana. Yanga watashinda. KMC mbovu.
Kwa hiyo Yanga kuelekea kwenye kutoa ubingwa unazungumziaje hili?
Ubingwa wa ligi wasahau.
Kwa sababu gani?
Wasahau tu.
Kwa nini?
Simba ipo safi, Chama asharudi tayari. Umeona? Akina Mugalu washapona. Kwa hiyo pale ubingwa wasahau.
Kwa nyewe mnajipangaje kuweza kupunguza gap la point 8 la pointi
Tunamjua Azam anamsimamisha Yanga. Simba tunamgonga wewe Yanga. Umeona pointi ngapi hapo?
6?
Pointi 6 eh. Tunaenda ubingwa kwetu eh.
Na kesho mnacheza dhidi ya ASEC Mimosas Benini kule ambapo huku mliweza kuwafurumusha kwa mabao 3-1. Kesho ni kipi unatarajia kwenda kutokea kule katika uwanja wa Benini?
2-1 anagongwa.
Nani ambaye ataweza kuwa shujaa katika mchezo wa kesho?
Simba Sports Club washazoea ubingwa eh. Washazoea ushindi Simba. Anashinda kesho. Bila
Wanasema kwamba Simba mechi za kimataifa huwa mnabebwa. Majirani wenu ambao wanazungumza hivyo. Wewe una kitu gani ambacho cha kuzungumza cha kuwaambia mashabiki wa Yanga?
ukimwona anabebwa mtu ana akili huyo.
Naam, tunahitimisha hivyo meza ya magazeti katika siku ya leo tukizungumza na wadau mbalimbali wa michezo. Naitwa Clinton Epmark Baudensa, behind the camera yuko Adamu Almasi.